Kwa majina naitwa Dr. Rehema Marando, mimi ni daktari bingwa bobezi kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya imekuwa na utaratibu ya kuwa na mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo hospitali za Nyanda za Juu Kusini ambazo ni hospitali za mikoa saba. Na leo tumekuwa hospitali ya Songwe ya mkoa wa Songwe, na katika hospitali ya mkoa wa Songwe tumekuwa na mafunzo ya siku 3. Tumeanza tarehe 30 mpaka tarehe 1 na leo ndio siku ya mwisho ya mafunzo yetu. Na mafunzo haya yalilenga kwa ajili ya watoa huduma za afya, madaktari na wauguzi katika vitengo mbalimbali ambavyo vinakutana na mtoto mchanga moja kwa moja. Kwa hiyo tumekuwa na wauguzi na madaktari kutoka wodi ya watoto wachanga, wauguzi kutoka labor ward na pia wauguzi kutoka theater, kwa sababu hawa wote wanakutana na watoto wachanga moja kwa moja. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa ajili ya kuweza kuwajengea uwezo vituo hivi vyote, kwa sababu tulivyofika hapa tumekuta pia wauguzi na madaktari wametoka katika maeneo ambayo yamejengewa wodi za watoto wachanga na pia wana vifaa mbalimbali. Lakini sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda, kama hospitali mama, tunawajibika kuweza kuwafundisha na kuweza kuwajengea uwezo kwa upande wa taaluma, kwa sababu tunafahamu sisi tuna jukumu la kuweza kuwalea, na tumekuwa na muda huo mzuri na washiriki wetu katika hizo siku 3, na tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza kwa njia ya nadharia pamoja na vitendo. Tumekuwa na muda wa kujifunza jinsi ya kumsaidia mtoto kupumua, na tumeona washiriki wengi walikuwa wana changamoto sana sana kwa ajili ya kushika vifaa mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia mtoto, lakini mpaka tumemaliza mafunzo haya kila mmoja amekuwa na furaha na amekuwa na amani na ujasiri kwamba hata akipata mtoto yeyote mwenye changamoto ya kupumua anaweza kumsaidia na akapumua vizuri kabisa. Lakini pia tumekuwa na muda wa kuweza kutengeneza kitu kinachoitwa CPAP. Hichi ni kifaa cha kuweza kumsaidia mtoto mchanga kupumua. Kuna CPAP ambazo ziko spesheli zimetengenezwa kutoka kiwandani, lakini siku ya leo tumekuwa na muda wa kujifunza kutengeneza CPAP tukiwa na vifaa vyetu ambavyo tunavipata kila siku katika wodi zetu za kawaida.
Tunaushukuru uongozi wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kwa maono makubwa ya kuwa na utaratibu wa kuwezesha hospitali zetu za mikoa ambayo tunaihudumia kwa Nyanda za Juu Kusini. Na kwa kufanya hivyo tumeanza na mkoa wa Songwe ambako tumefanya mafunzo kwa ajili ya huduma za watoto wachanga katika hospitali, watumishi walio katika mkoa huu. Hawa ni watumishi ambao wanatoka katika halmashauri mbalimbali ambazo ziko ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tunaishukuru sana sana, tunaushukuru sana uongozi wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kwa juhudi zake za kuhakikisha huduma za watoto wachanga katika ukanda huu wa Nyanda za Juu Kusini unaimarika.
Nitoe shukrani sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazozifanya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinamfikia kila mwananchi na huduma bora, kila mwananchi anapata huduma bora, na katika jitihada za kupunguza vifo vya watoto wachanga. Na hili mafunzo haya pia ni mojawapo katika utekelezaji wa hilo. Kwa hiyo tunaishukuru sana hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa kutoa hii initiative ya kuja kutoa mafunzo hapa kwenye hospitali kwenye mkoa wa Songwe, sababu ni mojawapo katika mikoa ambayo wanailea, lakini kitendo cha kuimplement kile ambacho wanakipanga imekuwa ni faraja sana kwetu. Lakini pia ni ushukuru mkoa kwa kuyapokea mafunzo haya na kuyahosti vizuri na kuhakikisha yanaenda kama yalivyotarajiwa. Lakini pia nishukuru hospitali ya mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na hii hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya Mbeya katika kuendesha haya mafunzo. Lakini pia tumekuwa na washiriki wasiopungua 60 kutoka vituo mbalimbali katika wilaya zote za mkoa wa Songwe, na wote wamekuwa washiriki, wameshiriki vizuri, na lile lengo ambalo tulitaka kwa kweli tunaona limefikiwa, kwa sababu washiriki wameshiriki vizuri na tunaona kabisa wamepata uelewa mzuri ambao tunaamini watakapokwenda huko watashirikiana na wenzao, watawafundisha wenzao ambao hawakuwepo katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo, lakini si vifo tu, tunapunguza pia na zile tunaziita morbidity, yani ile Hali ya watoto kupata changamoto alafu baadaye hata kama hawajafa lakini wanakuwa kwenye matatizo makubwa kutokana na changamoto walizozipata baada ya kuzaliwa.
Majina anaitwa David Sanga Moses, muuguzi kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Songwe. Shukrani zangu za kwanza kabisa naweza nikazipeleka kwa Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita. Amekuwa mstari wa mbele sana katika kupunguza vifo vya watoto. Tunashukuru hospitali ya Kanda, tulikuwa na wakati mzuri sana, tumejifunza mambo mengi sana na tumegundua magepu mengi sana ambayo leo, kesho, kesho kutwa tukiyafanyia kazi hatutaweza kuwa kule tulikokuwa na tutaweza kuyavusha maisha ya hawa watoto ikawa salama. Watoto ni jicho la taifa, kwa hiyo tunalizingatia na tunaahidi kufanya kitu kikubwa sana kwao. Lakini nishukuru sana kwa ajili ya timu ambayo ndio iliyoendesha ya mafunzo, madaktari wabobezi wa watoto, madaktari ambao wanahusika na upasuaji wa watoto. Tumepewa kitu kikubwa sana katika package ambayo walikuja nayo. Kwa hiyo tunaahidi kufanya kitu kikubwa sana katika huko tunakoenda.
Kwa majina anaitwa Estelina Zablon Mgaya, ni muuguzi, afisa muuguzi msaidizi katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Songwe. Natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya washiriki wote walioshiriki katika mafunzo haya tuliyoyapata kwa ajili ya kumsaidia mtoto mchanga anayekuwa amezaliwa na changamoto pamoja na ulishaji wa watoto wachanga. Shukrani za pekee ziwafikie hospitali ya kanda ya Mbeya chini ya daktari mkurugenzi Dr. Mbwanji ambaye ameweza kutuma timu yake iweze kutuwezesha katika mkoa wetu wa Songwe katika kuboresha huduma ya mama na mtoto na hasa mtoto, ili tuwavushe watoto wetu katika mkoa wetu salama. Pia tunatoa shukrani kwa wizara zima, rais wetu wa awamu ya sita kufanikisha huduma za kiafya katika nchi zima ili kuweka wananchi wake waweze kuwa na afya njema, hususani watoto wadogo wanaokuwa kwenye changamoto. Tunaahidi mafunzo haya tuliyoyapata tutakwenda kuyatendea kazi katika vituo vyetu mbalimbali. Hivyo ni matarajio yetu vifo vya watoto wachanga vitapungua kwa kiasi, kwa kuwa watoa huduma wengi watakuwa wamepata ujuzi wa kuweza kuokoa maisha ya watoto wachanga.